说话这么开心啊？
对啊。哎，你觉得奇怪，对不对？待会你加入他们的表演，你就会明白了。
不可能啦，我没有这方面的经验。
Dada akaambia kwamba ina maana kwamba huyu jamaa amefurahi kiasi cha namna hiyo baada ya mimi kumpongeza. Akaambia ndio. Akaambia sana, wewe unatakiwa ujiunge pale ufanye jambo, wewe si mwigizaji
眼中的你是什么样子？
kweli kabisa, wewe si uko mbele ya macho yangu, utakuwa okay. Hii ni chance ya pekee ya kukupa ujasiri, watu wajue kwamba wewe ndio Taiwei. Unaona eh? Usipoteze confidence yako kwa kukaa na huzuni. Unatakiwa ufanye kitu ili ujue kwamba watu wakikuona unaweza kufanya jambo, alafu na pia wakafurahi. Asa binti alipokuwa amekuja naye alipangiwa hapo, alipopanda pale jukwani bibie Taiwei. Alipofika hapo akajishtukizia. Yani anajiona kama vile watu wanamchukia, watu wamchukulii kama mwanzoni jinsi alivyokuwa ni maarufu. Watu kama wamesimama simama tu hapo ovyo. We dada ambaye usiogope.
上谁就是王。
Onyesha show, tufurahishe, tuchekeshe, la sivyo ondoka hapo bwana. Dada akaambia fanya maamuzi. Unaona mambo haya. Hapo ameshapangiwa kitu cha kufanya. Kwa hiyo anatakiwa afanye.
同学，上课还不赶快坐好？
Mbona hujakaa kama unacheza basketball? Nipe mimi. Njoo hapa mara kidogo. Leta hapa bwana. Akamrukia namna hii. Watu walikufa mbavu, wakacheka. Dada akashangaa, hivi naweza kufanya jambo kumbe watu wakafurahi eh? Yeah? Naweza kufanya jambo watu wakafurahi. Dada akatabasamu, hajaamini. Watu walicheka wakafurahi. Jamaa anakuja na jirani ameshika kiuno, basi tu ni vichekesho hapo theater. Mara kidogo anakuja huyo mfanyakazi wake na mjomba Ricky, hebu tulia kwanza wewe, una wengi sana. Mimi nimepata habari. Tumefahamu mahali anakoishi Wan Jinlian, yule ambaye alikuwa na tukio la kujaribio la kumbaka binti akamwachia majeraha kwenye kichwa, kwenye akili yake, sawa eh? Akaambia kwa sababu umemuona, mpe hii hela hapa, mwambie asimsogelee tena huyu binti anaitwa Taiwei. Jamaa kuja kucheki, mbona mshikaji ametoa kiasi kikubwa sana cha fedha. Huyo Taiwei apewe, asimsogelee binti, akae mbali naye, ili binti yale majeraha yake ya akili ya kujaribia jaribio la kubakwa siku ile, sio alibakwa mimi bado pale mimi sijajua vizuri, lakini tafahamu.
先去忙吧。
Manake kwa sasa hivi binti ana furaha yake, kwa hiyo yule jamaa anapoonekana binti anakumbuka yale majeraha na lile tukio la kipindi kile, kitendo ambacho binti kinampa wakati mgumu sana kwenye akili yake. Jamaa alimsifia binti kwamba umefanya kazi nzuri sana.
怎么要我上台表演了？以前他们
Mpaka dakika ya mwisho nimeshafahamu kwa nini umenitaka mimi ni perform. Unaona eh? Na kweli ameperform vizuri. Kwamba muonekano wake, kwamba nikiwa namiliki jina la Taiwei na onyesho nilikuwa nimefanya, yani kweli kumbe wameniangalia.
为这三个字，正在看着我，人，
Yani kweli nimejitambua kumbe na mimi ni mtu wa kutazamwa na watu. Sasa nimekuja kugundua kwamba
掌声，我想有一个观众
hataki ile kumdanganyia mtu kwa sababu kuna kitu ambacho mtu unafanya kwa kujidai, yani kwa kujifanyisha, lakini bali anataka kuwa na tabasamu la ukweli na furaha ya kweli kutoka moyoni. Asante sana Ricky.
我想要在这里重新开始，
Mimi sitaki hata tuende huko nchi za nje ulichokuwa unataka kunipeleka, lakini nataka nianze upya hapa.
把喜欢我的一个一个找回来。
Tuanze upya. Yani maana yake kwamba nitashinda tu hivi vita, nitakuwa niko vizuri, kwa sababu binti yeye anachoweza ni kuigiza tu. Anaambia kwamba hawezi uza karanga, hawezi shika jembe, hawezi kwenda kijijini kwao huko upareni huko, akaenda kulima huko, kwenda huko kuchuma maembe huko kwenye milima, hawezi. Unaona eh? Yeye ni kuigiza. Kwa hiyo kipaji chake cha kuigiza kitakapokuwa kimepotea, watu wakamchukia, yeye atakuwa ni si kawaida.
你怎么还没走？等一下记得。林主任，
We dada, ulishatimulia hapa kwenye ofisi unafanya nini? Supervisor lini uko wapi? We fanya usafi hapa kwenye ofisi, tembea mbele. Dada amepewa majukumu mazito sana. Yeye ni wa kufanya usafi tu, ofisini hatakiwi, manake ile ni ofisi ya Supervisor Lin. Binti ambaye alipandishwa cheo baada ya kuonekana kwamba mwenzake ana tabia mbaya.
哎，你怎么还没走？
Unafanya nini hapa?
以为林主任已经搬进来了呢。
Mimi nilifikiri kwamba unatambua kwamba hii ofisi kwa sasa hivi iko chini ya Supervisor Lin. Lin uko wapi?
你在哪？
Lin uko wapi Supervisor Lin? Yeye kaambia afanye usafi, kitendo ambacho binti huyo Miss Shen kilimuuma kweli kweli. Basi
什么丁丁来 QQ 去，
dada akaanza kushtaki kwa mwenzake, anasema huyo jamaa jina lake la zamani anaitwa Dindin na huyo mwenzake anaitwa QQ.
那内子好半天死了，
Mimi nimesimama tu, wanaanza kuongea mastori yao ya zamani ya tangu utoto, nimesimama.
我说，
Akaambia mbona mimi mwili unawasha?
在酸什么啦？
哦，真的
Yaani mimi naongelea kuhusu habari ya mguu wangu jinsi nilivyokuwa nimesimama na wasikiliza tu wanaongea mambo hayo.
有努力
Akaambia lakini unajilazi sana.
的危机意识哦。
拜托，我又不是马步汉，我为什么要嫉妒啊？
Mimi sio mabwana bwana, nalalamika kweli kweli. Miss Shen alipomuona binti kwamba nikamkatili nafasi yake, alimwangalia vibaya.
蔡木君，
Yeye wakati anafanya usafi kama jinsi kazi ya binti alikuwa anafanya. Anamfanyia mwenzake sasa hivi usafi, wakati siku ile alikuwa anataka amtimue kazi. Yote kwa sababu ya mapenzi, kumbuka ndio vita vilianzia hapo. Mbona umekuja huku?
那
Kwenye box kuna kitu gani? Dada akamwambia ni siri iliyokuwa kwenye box. Huyo mwenzake Miss Shen huko pembeni anaangalia. Akamwambia ni zawadi ambayo nataka nimsurprise mtu. Kumsurprise Song Jungsu au unataka kumsurprise nani? Eh?
个 surprise 啊，瞒了很久哎。
好了，不好意思，扩。
Niambie surprise gani ambayo unataka kum eh?
Surprise 吓得好大一。
Akaambia surprise ni surprise. Unaona mambo haya? Sasa surprise inakuwa ni siri. Nikikwambia wewe, hiyo itakuwa sio surprise tena. Kwa hiyo ni siri. Akaambia sitokuambia wala usitaki kujua kwamba ni kitu gani. Akaambia surprise hiyo nataka nijue kwamba huyu anataka kumfanyia nani surprise. Akauliza watu wake, Wooden Horse number 3
报告，你 set 好的剧情呢，我已经跟大家，但是又报
anataka ajue. Wooden Horse number 1 kuna watu wake anataka ajue.
知道我们。
Akaambia nimejua kuhusu kuna party ambayo inafanyika, lakini bado sijajua kwamba siri gani ambayo wameficha, ni surprise gani hiyo jamani, nataka nijue. Ameshajua kwamba kuna party ambayo binti atafanya surprise, lakini je, hiyo surprise gani? Huyu kwenye iko kiboksi ambacho alikuwa anasikia kwamba kuna kitu gani, dada akamwambia achane napo. Yeye alifungua misisheni akakuta vile viatu ambavyo mama wa Jux alivyokuwa akiviagiza kule, akaambiwa kwamba aje mwenyewe, lakini hakwenda. Hawa wakaenda wakavichukua, kumbe hawakumpa mama, wakavificha, wanataka wampe mama siku ya sherehe kama surprise, kwa sababu anategemea atadansi. Dada akavivunja, akavunja kisigino kiasi kwamba hivi viatu virefu bwana, ukivifanya hivi ukatembea kwenye ngazi ukataka kudansi unaweza kuvunjika mguu. Udada akasema hivi, akaambia mshenzi, unachukua kazi yangu mimi, mimi nakuwa nafanya usafi ofisini kwako, ngoja nione hiyo surprise utakayoifanya siku hiyo, hakika utavunjika miguu, mshenzi mkubwa wewe.
你敢抢？
Anajua hivi viatu atavaa bibie Lingshora, lakini kumbe ni vya mama. Akaambia mtu akiviona atasema ni beautiful pair of shoes kwamba ni pair nzuri ya viatu, lakini hii lazima imvunje mguu. Maskini se, mimi sijui kwamba je, kama nadhani adui yake ndiye atakayevaa viatu hivyo, sivyo? Atakayevaa viatu hivyo ni mama mtu. Unaona mambo haya? Mama yake na Jux ambaye ni mama mkwe mtarajiwa kwa binti ambaye wanamuita Likshura. Hebu tuangalie episode inayofuata 62. Hiyo ilikuwa ni 61. Hakuna kupoteza muda, chap natembea hivi karibu.
谁比谁心